Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimewataka wanachama wake kuwa watulivu wakati wakiendelea na mazungumzo na maridhiano ya kisiasa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakiwa na mapendekezo ya hoja mbili kubwa za kuhusishwa na kumaliziwa mchakato wa katiba mpya kabla ya mwaka 2025 na kuundwa kwa tume ya ukweli na upatanisho kuponya majeraha yaliyotokea siku za nyuma. Tujiunge na Juliet Robert kwa taarifa zaidi.
Zilizopita Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilikutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Ikaibua maswali kwa wanachama wa chama hiki lakini vile vile wananchi kutaka kujua nini kilizungumzwa. Hii leo Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Mnyika amekutana na wanahabari kuambia kile ambacho walizungumza japo kwa ufupi.
Tunaamini mazungumzo yaliyoanza kati ya Chadema na upande wa serikali na CCM, kama nilivyosema, ni mwanzo tu. Mchakato utaendelea. Hatima ya nchi hii haiko mikononi mwa Chadema na CCM peke yake, na hasa katika masuala makubwa kama ya mchakato wa katiba. Katika hatua kwa hatua, tunaamini umma wa Watanzania utashiriki kila hatua, ili mradi tu tufike mwaka 2025 tukiwa na katiba mpya bora ya wananchi.
Miongoni mwa hoja zinazopendekezwa na Chadema katika mazungumzo hayo ni pamoja na vyama vya siasa kufanya siasa bila kuingiliwa, pamoja na kuondolewa bungeni wabunge 19 wa viti maalum ambao walikuwa wanachama wao, wakidai hilo halitaingilia uhuru wa mahakama.
Kumbuka tu hivi hawa wabunge 19 waliingiaje bungeni? Utagundua kwamba kulikuwa na collusion ya kimfumo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ofisi ya Spika, katika kufanya waingie. Kwa hiyo kama kuna collusion ya kimfumo ya kufanya waingie, mfumo huo huo unaweza kufanya kabisa watoke. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaweza kufanyika bila kuingilia uhuru wa mahakama, linaweza kabisa kufanyika.
Wakati huo huo, chama hicho kimesusia kwenda kutoa maoni yake katika kikosi kazi kilichoundwa na Mheshimiwa Rais kutafuta maridhiano ya kisiasa kwa madai ya kutokuwa na imani nacho, huku kikitupa lawama kwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kuingilia shughuli za vyama na kusababisha migogoro ikiwemo katika chama cha NCCR Mageuzi. Wakati hayo yakijiri,
Utendaji kazi wa msajili wa vyama vya siasa katika kupandikiza migogoro ndani ya vyama vya siasa na vimchukulia hatua msajili na msajili msaidizi. Katika hatua ya sasa tunavyozungumza na nyinyi, tunamtambua kwamba James Mbatia ndiye mwenyekiti wa NCCR Mageuzi.
Chama cha NCCR Mageuzi upande unaomuunga mkono mwenyekiti wa chama hicho James Mbatia kimetangaza kamati kuu kuwasimamisha uongozi viongozi watatu wa chama hicho wakiwemo makamu mwenyekiti Zanzibar, naibu katibu mkuu Zanzibar na mweka hazina taifa kwa kile kilichoelezwa kushiriki kikao walichokiita batili kilichotangaza kumsimamisha mwenyekiti wake James Mbatia, huku kikitangaza kurejea katika ofisi zake zilizopo makao makuu ya chama Ilala, Dar es Salaam hapo kesho.
Kwamba kesho siku ya Jumanne tutafika ofisini kufanya shughuli za kawaida kabisa za kichama, kwa maana ofisi imerejea kwenye majukumu yake ya kawaida. Na kwa msingi huo tunalishukuru sana jeshi la polisi kwa ulinzi ambao wameutoa. Hata leo tuliambiwa wapo ofisini muda wote, tuwaambie kwamba imetosha, warudi kufanya shughuli nyingine za kujenga taifa letu. Kesho tutaingia ofisini saa 4 asubuhi kwa ajili ya kuendelea na majukumu mengine.
Wakati hayo yakijiri, tumefika katika ofisi za chama cha NCCR Mageuzi zilizopo Ilala, Dar es Salaam na kukuta zikiwa zimefungwa kwa kufuli kama ambavyo unaona, na jeshi la polisi likiwa linaimarisha ulinzi kwa kusubiri kile kilichoelezwa nini atasema msajili wa vyama kuhusiana na mgogoro unaoendelea katika chama hiki. Mimi ni Juliet Robert, ITV Dar es Salaam.